Tumepewa dhamana kubwa ya uwajibikaji, hivyo kila mmoja wetu anatakiwa kuwajibika kikamilifu katika maeneo yetu ya kazi jinsi kanuni na taratibu zinavyotuhitaji, na hatuna budi kuhakikisha kuwa matokeo ya kazi zetu yanaonekana, yanawanufaisha wananchi moja kwa moja. Kwa hali hiyo, wanatarajia kupata huduma zilizo bora kutoka kwenu. Kwa hiyo, kwa utendaji wenu wa kazi mtawezesha kufanikisha yale yanayohitajiwa kwa wananchi na hatimaye wananchi wetu wakaweza kupata huduma zilizo bora. Kwa upande wa miradi ya maendeleo, serikali inaleta fedha nyingi kwa ajili ya utekelezaji huo wa miradi hiyo ya maendeleo kwa wananchi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi katika hili jukumu au wajibu wetu kama watumishi, sababu lengo hapa ni kuhakikisha kwamba fedha inayopokelewa inatumika vilivyo, mradi unatekelezwa kwa ubora, hatimaye mradi ukamilishwe kwa wakati ili wananchi waweze kupata huduma bora kutokana na hiyo miradi ambayo imepelekwa maeneo yao. Na hili swala litachangia kuondoa kero au malalamiko yoyote. Mtumishi wa umma katika eneo la utendaji wake wa kazi ni kioo cha jamii. Kwa hiyo mtumishi anatakiwa kuzifuata kanuni za maadili na utumishi pamoja na kuwa na tabia na mienendo inayozingatia mambo muhimu ikiwemo utoaji wa huduma hizo bora, kuna utii wa serikali, bidii kazini, kutoa huduma bila upendeleo, kufanya kazi kwa uadilifu, kuwajibika kwa kuheshimu sheria na matumizi sahihi ya taarifa. Once uko kwenye kitengo fulani, utakapomuona mwenzako ana weakness, usichukulie na nafasi hiyo kuona kwamba hafai. Wajibu wako wewe kiongozi ujaze ile gap ya mapungufu yake ili aweze kuperform hicho kinachotakiwa. Once unapodetect kwamba huyu ana mapungufu haya, basi jitahidi uweze kumodi aweze kuwa kama unavyotaka au atekeleze kama inavyotakikana.
Katika wilaya ya Kyerwa. Kwa kifupi tu niseme watumishi wa wilaya ya Kyerwa wanaendelea kuchapa kazi kwa kuzingatia sheria, kanuni na miongozo iliyopo. Kikubwa tulichopo nacho katika wilaya ya Kyerwa, tunafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa, lakini kwa upendo mkubwa. Kukiwa na changamoto, tunakutana kwa pamoja, tunatatua changamoto hiyo. Angaliwi kwamba ni changamoto inatoka kwenye idara gani, ili kuna changamoto mwenzetu wa idara fulani ana changamoto katika utekelezaji wake, tunakaa kwa pamoja, tunatafuta suluhu, tunakwenda mbele. Kwa kifupi, kazi hazijakwama, kazi zinaendelea. Watumishi hawa wilaya ya Kyerwa wanaendelea na shughuli zao na majukumu yao kama kawaida. Kama zipo changamoto ni ndogo ndogo tu ambazo wanaendelea kuzitatua katika idara yao.
One team, one spirit ndio sera yetu Kyerwa, na ninaamini watu wengi wa viongozi wakubwa kama ninyi mara nyingi ungeweza kuja Kyerwa kwa sababu ya kutatua migogoro mbalimbali. Yaani hapa umekuja tu, mna shida gani? Sijui unagombana na huyu, lakini umekuja kushukuru, lakini umekuja kujitambulisha kwetu. Sasa hiyo inaashiria kwamba Kyerwa tumejipangaje, na Kyerwa tumejipanga, hatuwezi kupata maendeleo kwa migogoro. Mheshimiwa Rais ametuelekeza mambo mengi. Ili uweze kuongoza, uweze kuwasaidia watu, lazima uhakikishe unaondoa migogoro mingi ambayo inawakumba wananchi. Kwa hiyo migogoro haiwezi kuisha 100%, lakini Kyerwa kwa tunapokwenda, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikwambie kwamba tunaendelea kupambana. Yale ambayo yatatushinda yatafika kwako, yametushinda, lakini yale ambayo sisi tuna uwezo nayo tunahakikisha na sisi tunayatatua, ili hata wewe unapokuwa unaongoza mkoa wetu uwe huru na uwe salama kuhakikisha unatekeleza yale ambayo yako ndani ya utaratibu wako. Lakini yale yanayohusu wilaya, kwa kweli mkurugenzi wako, mkuu wa wilaya pamoja na nyanja zote za utumishi tunashirikiana kuhakikisha tunaiondoa. Sisi tuseme tuko tayari kuhakikisha tunatekeleza yale yote ambayo umeelekeza. Na watumishi wetu wa Kyerwa sasa hivi hamu ya kuhamahama nadhani tuliipunguza sana, kwa sababu watu walikuwa wanahama tu kwa Sababu ya migogoro, kwa sababu ya shida, lakini tumeidhibiti kwa sababu ya kuwaelimisha, kwa sababu ya kuwajengea upendo, kwa sababu ya kuondoa chuki, kuhakikisha nchi yetu inakaa salama kama ambavyo serikali inahitaji. Nakushukuru sana, Mungu akubariki pale ulipo mkoani. Basi endelea kukumbuka Kyerwa katika miradi mbalimbali ambayo tunaitarajia, lakini sukuma maendeleo ya Kyerwa ili tuhakikishe tunakwenda mbele. Na Kyerwa tunatamani kukua kiuchumi kwa miaka inayokuja. Tunapambana na uchumi mkubwa. Tuna viwanda, tuna kahawa, tuna maharage, tuna mbuzi, tuna ng'ombe, vitu vyote vipo. Kwa hiyo wewe ukisukuma sana maendeleo, nadhani na sisi tutaendelea kushirikiana na wewe ili tutimize azma yako.